Oya, mimi sinaongea na nyinyi, mbona dharau watoto wa kike?
So
Lilian yule pale na Sada, lazima nikawaulize, je,
Shika shangazi.
Ah, kwani vipi? Mbona kama mnalazimisha undugu hivi?
Masababu ukikubali kushindwa leo, basi wewe ni mshindi wa kesho.
Oya, wewe mbona unataka kunipiga?
Aliosema maneno hayo nani? Hiyo ndo salamu yako.
Lilian, umefikaje?
Ni kweli. Siwezi nikakushangaa sababu unakuta mtu yupo kitandani kabisa hospitali anaumwa kajegejala namna hii, lakini watu wanasema huyu wa leo wa kesho, lakini yeye anajifariji, nitapona, nitapona.
Haiwezekani, haiwezekani hata mara moja. Unajua jinsi ninavyoumia mimi.
Mimi nitakuwa koadi wako kuanzia leo.
Mimi nitafanya changu na tatujue sisi kina nani.
Haya, kimekufurahisha nini nikuulize?
Naomba mwache Elias kabla kisu hakijazama ndani ya mwili wako.
Memchoka kweli huyu mtoto.
Acha asome.
Kwa hiyo
Ng'ombe wanasaidia nini?
Kuchu, acha kuwasumbua wageni. Karibuni.
Laje laje asnasika kuchi kuchi.
Kumbe leo umeona unanuka eh?
Ongea Lilian. Eh, siongea na wewe. Nilikwambia mara ngapi kumsogelea Lilian? Yaani kumsogelea Lilian ni sawa sawa kuingia na kwenye malindo yangu. Kile ni kitoweo changu na mimi ni simba. Nitakung'ata.
Naomba naye dakika 2 umpuze nisimkute hapa nje.
Sawa. Kwanza umefikaje hapa?
Lilian.
Wewe si unajidai ndo watu wa nani zote?
Aku.
Mpumbavu mkubwa wewe. Mwanaume ambaye hujielewi, hujiheshimu.
Shut up.
Hakuna cha surprise wala nini.
What?
Kwa sababu sio mtu sahihi kama unavyomfikiria.
Jacob! Jacob! Jacob!
Kwa sababu mnanuka nyinyi.
Kwa Lilian wakati anabaki.
Hebu acha upumbavu huo. Lilian ni nani yeye? Unakuwa mjinga mjinga wewe, una nini wewe?
Nawabembeleza.
Wewe unaenda kuzikwa, Lilian amechuna na familia yake. Msumbukaji ndio mimi.
Ila Lili, huyu rafiki yako, mshahara wangu wa mwezi wote.
Tulia basi, ndio mnajua ndio.
Nakunya.
Nangu chukua begi tutano kwa sababu hao hapa wanaleta masuala ya Kiswahili swali. Sisi tunakuja.
Babi kama wewe, unaweza kufanya tendo unafanywa na mnyama.
Hivi wewe
Hitaji na usiendelee kunifuatafuata. Upo bibie?
Hicho mimi nilikuwa naanza muda wote unataka kuniambia kitu gani? Ndio hicho tu kuonana na mwanamke.